Naniliu.
Hamna cha nini wala nini.
Huyu ni mganga toka Nigeria, huyu ndo Obozi, huyu Obozi.
Kodi, kodi. Unatafuta kodi kwangu. Kodi kwangu Mboneke.
Nasema ni siri.
Uongo uwezi, umejichanganya pumbavu. Hamna cha mganga wa Nigeria hapo wala Sumbawanga.
Black Angel, nasema ni siri. Black Angel, Black.
Siri, siri ipi?
Wewe kosea sasa. Umeongea nini sasa?
Wewe tulia na nakwambia kaa kwenye script toka muda. Haya, ona sasa mambo gani yale nakwambia toka muda kaa kwenye script. Wewe tumekubaliana kwamba ni 150,000, unamwambia 100,000, mwambie 300,000, yule amejipanga na hela, ukai kwenye script. Alafu unasema unataka kodi, unataka kodi gani? Black Angel, Black Angel. Hello. Ah, friji langu bovu. Ah, nanili Black Angel, Black Angel, Black Angel, Black Angel. We nanili Black Angel.
Hebu achana na mimi wewe.
Nisikilize, Black Angel. Nani Black Angel, Black Angel, Black Angel. Nisikilize basi, mbona unakuwa hivyo? Mimi sijakuzoea hivyo. Eh? Kwani unakuwa hivyo sasa?
Hivyo Mboneke ukiniangalia mimi unanichukuliaje?
Ah, nakuchukuliaje kivipi tena?
Unajitoa ufahamu. Hivi Mboneke unajua nimehangaika kiasi gani ili kuweza kuandaa vitu kwa ajili ya hicho kitu ambacho uliniambia? Unajua mimi nimefanya vipi kuzipata hizi pesa?
Ah, mimi sijui, lakini wewe hapo, wewe inabidi ungekaa na mimi vizuri, sawa, kuliko kuondoka vile shari like mimi unijui, unaondoka yani vagala vagala. Kwa nini? Pia inamaanisha una ni disrespect mimi, manake wewe uniheshimu mimi.
Sikuheshimu. Wewe unajiheshimu.
Ndio, ndio.
Wewe unajiheshimu kwa ule upumbavu ambao umekaa pale. Hivi Mboneke yule ndio mtu ambaye ulikuwa unaniambia kwamba sijui ni mganga katokea Sumbawanga, sijui na uchawi wa Sumbawanga, sijui Nigeria. Ndio yule mpuzi.
Yule nisikilize, yule pale kosa ni moja alilofanya, ameenda nje ya script, lakini ungetulia muda mrefu, unasikia yale pale majini ya Nigeria na majini ya Sumbawanga ndio alikuwa yanakuja, ila sijui tu the way yeye ameenda nje ya script, lakini ungenisikiliza muda mrefu pale.
Unanichukulia poa eh? Mboneke unanichukulia poa za kuniingizia sijui mambo ya majini kwa sababu sijazaliwa mchawi. Tena wewe Mboneke, nilikwambia toka kule wakati unanitoa. Nilikwambia ukinizingua na umenizingua. Umedelete kunizingua. Au wewe unakaa ina lenu ni moja, si ndio hivyo?
Ah, wewe acha ujinga, unasikia?
Ujinga upi? Ujinga upi Mboneke?
Mimi na Kaina kivipi sasa? Mimi na Kaina kwa nini unamuingizia Kaina wakati mimi niko na wewe Black Angel?
Labda mnaungana.
Huo ni uchonganishi wewe Haya, Kaina amefataje hapa?
Uchonganishi upi?
Mimi niko naye uchonganishi, sipendi uchonganishi. Hapo hapo ndo umeanza kuniuzi. Hapo hapo ndo unaanza kuniuzi eh?
Mboneke, sina muda wa kupoteza.
Na?
Kama wewe umekosa kazi za kufanya uko unaenda kuandaa waganga wako ili kuja kunilia pesa zangu, umekosa. Nenda kafanye kazi afu ni mwanaume upate pesa, sio kutumia njia kwa sababu mimi na Kaina tulikorofishana, unataka kutumia kama njia ya kunitapeli mimi. Mimi huwezi kunitapeli. Nimetapeliwa na Kaina, nitapeliwa na wewe tena. Sio kweli. Haiwezekani Mboneke. Tena umeniboa, umenikera. Wewe.
Unasikia? Sema vyote lakini usinitusi. Wewe hapo ni mtoto mdogo, naweza nikakupiga hapa mara moja, sawa? Useme sijui wewe ni mwanaume katafute pesa. Unadhani mimi hizo sina pesa? Mimi unadhani sina pesa? Hivi unadhani mimi sina pesa eh? Nikutolee pesa hapa? Ah, zipo kwenye ile suti nyingine.
Kwa pesa gani? Kwa pesa gani ulizonazo wewe? Asa nisikilize Mboneke. Kuanzia leo hapo unavyoniona, mimi na wewe ndo basi. Kwenye mambo yangu sijui na Kaina, sijui nini, chochote utakachokisikia kuhusu mimi, nitapambana na hali yangu. Kama maswala sijui ya waganga sijui nitatafuta, lakini sio wewe tapeli.
Nisikilize.
Wewe ni tapeli Mboneke.
Black Angel, huna shukrani kumbe. Vingapi nimekusaidia?
Shukrani ipi?
Vingapi nimekusaidia? Mimi hapa ndo wewe nimekufanya yule pale ujue ex wako anatembea na rafiki yake. Wewe hapa nimekufanya nimesema mambo mengi kuhusu kule, lakini leo hii wewe unanibadilikia. Wewe ndo I say binadamu ni wabaya.
Sasa huu ndo mwisho. Huu ndo mwisho. Pambana na hali yako, nipambane na hali yangu. Nitajua namna gani ya kumshughulikia Kaina, lakini sihitaji msaada wako kuanzia sasa hivi, pumbavu.
Nani? Hello? Hello? Black Angel? Black Angel? Malaika mweusi. Black Angel. Black Angel mara ya kwanza. Black Angel mara ya pili. Ah, wewe sio kunifanyia hivyo Black Angel. Ah, friji langu bovu.
Bora fadhali nimekuona. Nimeingia humu sijakukuta. Wewe Mama Juma, kwani nilikwambia nini kuhusu yule Minasha? Nilikwambia nini mimi?
Kuhusu nini?
Usijifanye hujui. Nilikwambia achana naye. Usije ukamfuatilia kwa lolote. Mambo yangu mimi na wewe yaishie mimi na wewe. Umeelewa? Yule ni mama mtoto wangu, kwa hiyo sitaki umwambie chochote, sitaki umwingilie vyovyote. Kaniambia Umeenda huko barabarani umekutana naye, umeanza kuongea naye vibaya, unamdhalilisha barabarani. Sitaki.
Kumbe kukaa kimya unaonekana mjinga, alafu unadharaulika. Hivi wewe baba, unajua unachokiongea? Unajua unachokilopoka? Mimi kuja kulopokea kwa sababu ya huyo mara yako.
Yule sio malaya. Nishakwambia yule sio malaya. Yule ni mama mtoto wangu anayekuja, sio malaya. Na ufute hiyo kauli yako kumuita yule malaya.
Nisikilize Mama Juma, yule atabaki kuwa malaya. Alafu sikiliza nikwambie, siku zote wanaga mimi mpunguani, mimi mwendo azimu. Wewe hunijui. Na hizi hunijui vizuri upande wangu wa pili. Nisikilize, yule malaya mwenzio kila saa unanibadilishia hapa wanawake, unaleta wanawake wembamba, wanawake wafupi, unashindwa kutafuta mwanamke wa mwanamke, uchukue mwanamke aliyekauka yule. Utafika pigwa na radi.
Mama Juma, nimekwambia hiyo kauli yako ifute. Hiyo kauli yako ifute.
Siwezi kufuta. Na nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa umakini wewe baba, usiyekuwa na haya. Ukiniangalia mimi, unaona mimi mwenda azimu, kama mimi zezeta, kama siwezi kufanya chochote. Nina uwezo wa kufanya chochote, ni vile na kuheshimu. Kwa kukuheshimu kwangu, usione mimi punguani, usione mimi mwenda azimu. Umenielewa? Nimekuvumilia sana, nimechoka. Nimechoka na matendo yako ya kishetani hayo.
Mama Juma, na kuonya hii mara ya mwisho. Usijizime data, na kuonya hii mara ya mwisho. Sitaki nisikie malalamiko yoyote kutoka kwa Minashi. Sitaki kusikia malalamiko yoyote kutoka kwa Minashi.
Hivi jamani, hata majirani atatuzee jamani.
Hii mara ya mwisho na kuonya. Na ukirudia.
Hivi wewe una mwendo, wewe ni mwendo wazimu. Unajua unachukua gani unanipokea ajili ya malaya wako? Yaani mimi mke wako unanipokea kwa sababu ya malaya yako sana mimba. Eh? Kwa sababu unategemea mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike ninazaa wa kike tu. Wewe unategemea mtoto wa kiume. Haya baba, wewe si mwendo wazimu, mimi chizi zaidi yako. Muone kwanza.
Au unaenda wapi sasa?
Changa mimi unanichanganya mjinga ni.
Mama Juma.
Achana mimi unanichanganya mjinga ni.
Wewe Mama Juma. Huyu mwanamke ana nini?
Sijui Zuberi ananionaje? Sana mimi mwenda wazimu, sio ananichukulia chukuliaje? Yaani amekaa muda wote analetea wanawake wa kila design. Analetea wanawake wembamba, wafupi, yaani haeleweki ni mtu aina gani. Alafu mimi ninamwangalia, anaona kama mwanamke boya. Anaona kama mimi sina akili na muhudu yule kwamba kuna muhendo.
Sasa unasikia, mimi kwa leo sitaki niwe mwongeaji sana, sawa mke wetu, kipenzi changu. Mara siku zote mimi nilikuwa nakwambia yule Zuberi sio mtu sahihi. Zuberi kukudharau wewe hajaanza leo. Zuberi kukudharau alianza toka zamani, zama za kale. Lakini wewe kujitia kichwa kigumu, kujitia sijui usikimu masikio sijui nini, nikawa nakwambia wewe Zuberi sio mtu sahihi wa kuwa wewe kuwa naye. Mtu sahihi wa kuwa naye ni mimi hapa.
Unajua mbona hiki kichwa niuma zaidi. Amekuja nyumbani amefula, amejaa. Eti kisa nimeongelea mwanamke wake eti nimemchamba huko njiani, ananiambia eti kwani umemchamba yule mwanamke sio nimefanya fanyaje? Mimi kuniongelesha na kile kiwala chake.
Atakuua. Unasikia Mama Juma huyu
Yaani maovu yake mimi nikae kimya. Namwangalia tu, ananichukulia mimi poa poa eh.
atakuua. Unasikia? Just imagine, sawa? Yaani wewe mke amekuweka ndani, lakini cheki ana viawala huko, eti kisa viawala hivyo vya wanawake ambavyo hata ukweli hawavijui. Anakuja wewe kuna nini? Just imagine anakuja wewe kukuhati hataki, anakufanyaje? Anakudisturbance.
Yaani kibaya Mboneke anachukulia wanawake ambao ni wamenyooka kama mahindi aliyokosa mvua mwezi wa 7. Hawana mwelekeo.
Au Zuberi kwa sababu tunamsifia kwamba ni mtu wa totos, na yule sio tu labda huyo mwanamke ambaye umekutana naye, ni wengi. Mimi naogopa kukuambia kwa sababu niamini. Okay, nisikilize sawa. Mbagala ana mpenzi sawa, Kijitonyama ana mpenzi, haya kwa Msuguri ana mpenzi, Kimara Suka ana mpenzi.
Mimi hata usiniambie. Usiniambie.
Unasikia kuna wapenzi huko amewasevu Dola sijui Mbeya, Suzi Mwanza, Njombe. Njombe nao ni yakuwa na mimi nachoka mimi
Hadi Makambako sio Njombe tu, hadi Makambako ndani ndani.
mke wetu, mimi nachoka mimi kitukuu cha Clemence Mwandambo nachoka.
Mimi nina hasira, nina hasira.
Sasa nisikilize, pumzika sawa. Baby calm down.
Calm down. Sile sina.
Ah, wewe na usiniimbie bana calm down, umenipeleka shule wewe bana. Na nimekuja kupumzika kwanza kuniimbia calm down yako.
Okay, usijali, sawa baby.
Ah.
Okay, umepata mali sahi, sawa. Mimi hapa ni tulizo lako la moyo, sawa. Usijali, okay? Sawa baby. Umekula kwanza, umekula?
Unakulaje kwa yale mambo?
Eh, kweli.
Hicho chakula kinapitaje?
Ah, kweli. Punguza hasira, sawa. Ndio maana umekuja hapa kwangu, sawa. Doctor of Love. Sasa leo nataka nikuonyeshe uprofessional kwenye upande wa love, mapenzi. Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa. Ukirudi kule, yeye amejipanga huko, sawa. Sasa nataka leo hii tulale wote mpaka asubuhi, yaani mpaka kesho 24 hours. Unalionaje hilo hapo mke wetu?
Kama umeongea kitu kwa sababu Yesu anajifanya kidume, anajiona mwamba.
Mm. Yes. Ndio.
Sasa mimi ndo nataka nimuonyeshe na mimi.
Alo we.
Na mimi siendi.
Alo we.
Unajua Mboneke ni kwa mimi na asili ya Uarabu.
Na
Baada ya kuona Zuberi angalia nilivyokuwa.
umefubaa, we umefubaa, nimekwambia.
Na chembe chembe za Uarabu.
Usijali, sawa. Kwa hiyo leo tunalala wote mpaka asubuhi.
Yaani mpaka asubuhi siendi ili akome na yeye.
Oh, safi. Kwa hiyo leo unanipikia.
Yaani nimekuja kupumzika, nimekuja kupika.
Sasa tutakula nini jamani?
Ah, utajua mwenyewe mimi nimekuja zangu kupumzika. Masuala kupika pika mwenyewe.
Kwa hiyo tutakula tu bila kula au tutakula ndo tutakula?
Ndio utajua mwenyewe mimi sipiki. Bana unanichosha mimi kwa mimi nimekuja kupumzika, mniache.
Utapumzika kweli? Maana si unajua tena kazi juu ya kazi. Siwezi nikaacha kazi sehemu ambapo kuna kazi.
Umeanza kuleta masuala yako. Umeanza.
Yaani nitamchuna hadi ngozi.
Niambie.
Si anajifanya na maaba mwenyewe na vilasta vyake.
Alafu mwanaume wa hivyo ni wa kuchuna mpaka bakie kapuku. Rafiki yangu, mimi nakuaminia utafanya hivyo.
Yaani kwanza ana vilasta, afu ana kipikipiki. Anajifanya ana vihela. Yaani hapo kwa sasa hivi nimemwandalia mabomu, mabomu hivi.
Nakuaminia shoga yangu.
Sina shughuli mbovu, sio jua mimi mwenzio. Nipo kimasai zaidi.
Kwanza anafanya kazi gani?
Kazi sijajua bado. Ndo kwanza nimempa namba. Ndo tumeanza kuchati chati.
Shoga yangu naye wa moto, siku moja tu unatongoza na kutoa namba.
Sipoi.
Upo kimaslahi zaidi mwenyewe.
Nipo kiapa, kiano.
Unatafuta sapampa, si ndio?
Sipoi wala siboi.
Hiyo maijia shoga yangu, wewe mwenzangu una nyota. Mimi toka nimpoteze yule bwana wake tulioshare na Angel, hadi sasa hivi sina mahusiano mwenyewe.
Kwa nini?
Mwenyewe najisi sina bahati ya kupendwa aisee.
Wewe unafeli tu mwenyewe. Mbona wanaume hapo tu ah.
Ndio mie yusho sa wanaume wenyewe. Alafu rafiki yangu nikwambie kitu. Sijui nianzie wapi maana. Hivyo namkumbuka yule kaka letu ambaye ugomvi tunampiga Angel.
Yule kijeba kijeba.
Yule mkaka Roja, si mrefu, si mfupi, saizi ya kati. Shoga yangu mwenyewe nimedata hapo.
Ha? Wewe tena.
Niambie.
Makubwa. Kwa pale. Kimoyo kinacheza cheza, kinakukeleketa.
Nakwambia kinywa changu kinadunda hapa kilipo. Yaani shoga yangu.
Shoga yangu wewe mbona anapatikana tu?
Shoga yangu tutampatia wapi?
Yaani mchawi mawasiliano.
Ndio shida ilipo.
Yaani
Bora hata tungekuwa tunapajua anapoishi. Mwenyewe kaja kutuambia ule siku ugomvi afu kapotea ghafla. Yaani natamani hata ningemfuata ile siku nikamwambia kaka una roho nzuri mwenyewe. Naomba hata namba yako.
Yaani shoga yangu yule pale siku tukikutana naye inabidi tufose. Yaani hata kwa kuzurura sana. Kwanza shoga yangu sisi tunazurura mtaa mdogo, tutakutana naye tu.
Hilo ndo neno. Sasa sisi tena hii miguu kama tumelambwa na mbwa, tutakutana naye.
Tutampata yule.
Yeah.
Yaani na tukimpata hakikisha unachukua namba shoga yangu. Zama zimebadilika.
Sina shughuli mbovu.
Sasa hivi wewe ni kama umemuelewa ni unampata unamchana.
Sina shughuli mbovu. Shoga yangu, nitapata wapi ujasiri wa kwenda kumchana mwanaume nampenda?
We unaupata tu.
Au nawe shoga yangu umefanya hivyo kwa mila stari?
Yule pale kajilengesha mwenyewe. Mimi sijamfuata.
Sasa na mimi utanipa njia gani ili mradi nimpate huyo kaka?
Yule pale kwanza tutafute namna ya kumpata. Tukikutana naye tu kwisha.
Natamani iwe hivyo. Maki kila nikilala sura yake inanijia.
Lakini atakuwa ni wa mtaa huu yule, atoki mbali dia.
Nice. Kuja tu
Tutampata.
ndo nantia moyo kiasi hicho.
Tutampata.
Ah, friji langu bovu.
Tu baby, naona bado umepumzika eh? Kule alikuwa na kunyima muda wa kupumzika nini? Eh. Nini kipenzi?
Ni majanga.
Majanga jua, usijali bwana, ondoa hilo shaka. Sasa nimetoka hapa kujumua hapa mazaga kuhemea. Unaona leo tutengeneze kitu hapa.
Achana na hicho kitu. Kitu chenyewe kiko hapa.
Wapi?
Zuberi kashapiga zaidi ya missed call 10.
Sasa hiyo hapo simu na wewe si uizime, zima simu hiyo asije akatutraki akajua tulipo, mambo yakawa mengi, zima simu. Yaani I see. Mimi nikajua labda umetoa hata laini.
Nilikuwa nimesahau. Kumbe anaweza kututafuta.
Anaweza akatutraki mambo yakawa mengi tena akajua tulipo. Bwana wewe unataka
Maana amepiga nilikuwa sipokei, nikasema ngoja nimsubiri mshauri wangu.
bwana utaniharibia future, utaniharibia future. Haya, okay, akitrack sasa hivi teknolojia imekuwa. Kwa hiyo hapa anaweza akatrack akajua ni upo kwangu mimi hapa. Haya, wewe akishajua future inaharibika. Sio kwamba namuogopa Zuberi, hapana, najiheshimu. Sawa?
Mimi najua unajiheshimu lakini una chembe chembe za kumuogopa kidogo.
Bwana muogopa wapi bwana? Hebu achana na hizo habari. Hebu tutengeneze kitu. Nenda kule jikoni sasa.
Haya poa.
Tengeneza kitu.
Haya poa.
Samani, au kabla hujatengeneza kitu tutoe kitu. Haya, kama usikii. I say. Hatimaye sasa wanasema mbuzi amefia kwa muuza duka. Eti duka, nachanganyikiwa mimi kwa muuza bucha. Ni feli mimi leo. Mechi tayari, mechi mimi ndo mwenyeji kwenye hii mechi. Marefa atakuwa upande wangu, malinesman mpaka kocha wa timu pinzani. Alo. Alo.
Hapana Shem, mbona mimi sina tatizo na mkazi kama ambavyo wewe unasema. Nashangaa hata unavyosema sijui nimuombe, uje umuombe msamaha. Kwa kosa gani? Hajanikosea mkazi, hakuwahi kunikosea wala hata sijamkasirikia.
Kiukweli Shem, yani mkazi haipiti hata dakika 2 asikuongelee wewe. Yaani tukiwa pale kazini, Minashi, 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 Minashi moyo wangu, Minashi ananiumiza, Minashi ananitesa. Yaani mpaka kazi tunashindwa kuifanya. Umeona? Alafu si unajua kazi zetu zile mtu akiwa na mastresi haziendi kabisa. Kwa madili yetu tunashindwa kuyakamilisha. Nikasema ah, okay, kama ni swala Minashi atakuwa amemkosea kwa kitu chochote, ngoja niende nikamwombee msamaha kwa sababu yule mkazi ni kama ndugu yangu, ni partner wangu wa kazi. Kwa yeye akiwa na stress, kazi zetu zisipoenda na mimi pia naafektiwa. Kwa ndo maana nikawa nataka nije nimuombee msamaha ili mambo yakawe sawa.
Mimi nimekuelewa Shem, lakini mkazi ni wasiwasi wake. Sasa kwa kuwa wewe umetoka umekuja kuongea na mimi, naomba nikueleweshe wewe. Kiukweli mimi kwa sasa hivi unaiona hii hali yangu siko sawa.
Ndio.
Pia hata daktari ameniambia kwamba natakiwa kuepusha vitu vyote ambavyo vinaweza vikanipa stress, mawazo mawazo. Na ndio maana najaribu kupunguza hayo baadhi ya mambo. Kitu kingine, mkazi mara mwisho tulikutana hapo nje, alinikuta huko nilipotoka, nilikuwa kichwa changu hakiko sawa, nishavurugwa, nimekutana huku mtu huko amenichanganya, na ndio maana nilikuwa na mudi ile katika kuongea naye. Sasa nadhani baada ya hapo ndo akahisi kwamba mimi labda nimemkasirikia yeye. Sasa nakwambia Shem, mimi sikumkasirikia yeye wala sina shida na mkazi, ila kwa sasa hii hali ambayo unaniona nao Shem, siwezi, yani siwezi kukaa kuhimili vitu ambavyo vinaweza vikanifanya mimi nipate mawazo, naweza nikapata pressure. Hiyo ndo shida, lakini sina shida kabisa na mkazi.
Sawa Shem, lakini ingekuwa ni vizuri ukawa unampa chansi mara moja moja, unaongea naye, hiyo ingekuwa ni faraja kwake. Hata muda fulani akiwa yuko kazini akikumbuka, ah, Minashi ananipenda, basi atakuwa anajifariji, hatakuwa na stresi, mambo yataenda sawa. Hivyo Shem, nitafurahi sana.
Shem, mimi nimekuelewa. Lakini jue Shem, ujue mkazi, lakini napokuja hapa ni shida, unajua hilo. Unajua Zuberi lakini ni mkorofi. Kwa hiyo hiko kidogo ndo kinanipa kawasiwasi kakumpa uhuru huo mkazi.
Sawa Shem, lakini mara moja tu Shem. Hmm?
Yaani unavyomuombea, sawa basi mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Atakuwa kama ni hivyo kwa ajili tu ya salamu atakuja kunisalimia au hata tukikutana barabarani atakanisalimia, mimi sina tatizo. Kwa sababu mimi sina tatizo na mkazi shemeji.
Yes, hapo ndo umenena. Na mimi nilikuwa nakitaka hicho hicho. Hata akiwa anaonana nawe barabarani mara moja akakusalimia mkafanya nini, it is good, inaleta picha nzuri, anakuwa na furaha na amani, hata mambo yetu yanaweza akaenda vizuri sana.
Mm. Basi sawa Shem, hilo limeisha.
Okay Shem, mimi ngoja nikuache, maana nilikuwa naenda kwenye majukumu yangu. Sasa nikasema ngoja nipite hapa nijue kuna nini.
Sijai shemeji yangu. Kuwa na amani.
Sawa, vipi? Atuli ndo tule? Ah, we Shem bana.
Bana.
Ah, haya Shem,
Unasababu simu zako hizo.
nachoka mimi. Auniagi Shem?
Bye.
Ah, bye, we ni mheshimiwa bwana. Ni kama rais. Ah, haya Shem.
Hii ni mkazi, ndo mkazi huyu naye. Kweli ndege wanaofanana na uka pamoja. Yaani kanifanya nimecheka hata kama nilikuwa sina muda wa kucheka.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali. Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu.
Mama Juma. Huyu mwanamke atakuwa wapi huyu? Sasa hiki kitu gani kitakufanya asirudi hadi saa hizi?
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Ipatikani vipi?
Tafadhali.
Ah.
Mambo.
Poa. Salama.
Salama.
Namba ngeni? Nani?
Mi ni Angel.
Ah, mrembo. Uko poa?
Mi niko poa, ningesema nikutakia usiku mwema.
Asante Malkia. Nashukuru kwa hiyo. Kwako pia.
Asante, nimefurahi kuongea na wewe.
Mi pia nimefurahi.
Haya, bye.
Okay, poa. Bye.
Bye.
Usisahau kuomba.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ah, poa.
Aisee, nawaza huko sipati picha Zuberi itakuwa na kufikiria sijui umeenda wapi, sijui Zuberi yupo kwenye hali gani.
Ah, achana naye asikuumize kichwa. Kwanza kashanikera huyo.
Aise, yule Zuberi yani anakufanya we mdoli. Aise, hapa nawaza sijakaja hapa.
Yule ile bichwa lake anaweza kafikiria kwamba mimi niko hapa. Yaani kwa akili zake anaweza kujua mimi kwa ndugu zangu hapa, hana hiyo akili hiyo.
Wow. Katika siku ambayo nilisubiri ni leo. Dakika 90, hakuna off time mpaka asubuhi kuna kucha.
Naona unajikuta basi.
Umejuaje?
Yaani ila yani alichokifanya kwanza mimi nimeona kwanza raha ili nije nipumzishe mawazo yangu kwako na nimeenjoy kwa hata silifikiri ile litakataka tena.
Usijali sawa. Na leo sawa, kwa kuwa zoea ambavyo nakupenda, usiku wa leo sawa, utalala ukutani sawa, ili tukivamiwa waanze kwanza mimi kunizuru, zeni wewe wakuache au wewe uwe wa mwisho.
Hapo umenidanganya unapopenda kulala huko nyuma.
Bwana. Wewe umewahi lala na mimi wewe mpaka kukacha, unaosha kukuche. Wewe umewahi lala na mimi mpaka kukuche.
Wewe siku ile nimejaribu tu kuambia ukasema mimi nataka nilale ukutani, wewe mwenyewe muoga.
Nani mwoga? Na mimi mwanaume, unaweza kunifanisha mimi na kile kinanili Kizuberi.
Sura. Haya.
Kwanza tunamtrendisha, kwa nini mambo yetu ya usiku tumzungumzie yeye?
Kwanza huyu hapo Zuberi. Unaona ulivyoogopa? Wewe ni muoga.
Hiyo ndio tabia sawa.
Haya basi.
Umeniuzi, hautalala ukutani.
Haya, haya basi ameisha, tuachane.
Hautalala ukutani.
Kwanza tusimzungumzie yeye nani?
Kweli.
Achana naye.
Da, aise, ndege warukao pamoja ndo ndege wafananao. Unasikia? Katika maisha kitu kimoja, mke wetu, kitu ambacho kwenye maisha yako hautakuja jutia kudeti na mimi,
Hata mimi naona, lakini saa ingine na aina ya akili yako inabadilika badilika.
utafutaji.
Utafutaje?
Yani nikiwa kwenye utafutaji sometimes akili inabidi isiwaze hapa, inabidi iwaze far away. Si kama aphelion, sio perihelion.
Alafu na siku nyingi hujaniimbia nyimbo jamani. Yaani unanifanya mimi nakuwa sometimes nakuwa bored.
Sasa si ni wewe, yani wewe unipi mimi muda mwingi nikuimbie muda mwingi. Tatizo ni wewe unipi mimi muda mwingi wa kuwa na wewe muda wote, sijui nini nikampigie yule nani. Haya, leo hii nitakuimbia nyimbo, nitakutungia nyimbo. Leo hii mimi nitakuwa msanii, producer, nitakuwa cameraman, director.
Afu eti baby nikwambie, eti una siku ulikuwa unaniambia Zuberi, nataka nikupeleke South Africa, nikasema sasa mimi nikaota mimi na wewe tuko Marekani.
Jiwe yake. Hana hela, hana hela Zuberi. Ule tupo Marekani.
Alafu tulikuwa tuna vikao
Na wewe kwa ukamalaya. Sasa nimepata idea. Kabla hatujaanza kufanya chochote, kabla sijaanza kukuimbia, kabla hatujaanza hivi ni mechi ya ugenini au nyumbani?
ya nyumbani.
Nyumbani kwako ni nyumbani kwangu.
Idea gani? Maana unaniambia
Nimepata idea sawa. Nataka tujue kwanza huyu mtesi yupo kwenye hali gani.
ehe, anaumia akiwa wapi?
Ngoja ana akiwa wapi? Ngoja tumjaribu sawa.
Ndio maana nakupenda.
Tulia sawa.
Mjaribu.
Nampigia hapa.
Nipigie, usilete
Funga bakuli. Naweka loudspeaker. Usiheme maana naijua pumzi yako.
Si hivyo.
Yes, hello.
Rafiki nani Zuberi? Alo Zuberi, alo. Sijakuona hizi siku mbili tatu.
Mi nipo.
Zuberi sijakuzoea hivyo. Sema ni usiku umelala nini?
Hamna, nipo kawaida tu.
Hatujaonana nasema ulikuwa mishemishe.
Mi nipo Mboneke.
Basi sawa, nisikuchoshe bwana Zuberi. Basi sawa, usiku mwema. Ngoja na nili, naomba umsalimiepo hapo Shem Shem. Mama Mwajuma hapo, mpe salamu zangu. Alo Zuberi, kimya. Alo Zuberi.
Mboneke, usiku mwema.
Nasema msalimie mama Mwajuma, inaonekana leo kakupikia chakula kitamu eh.
Manake usiku mwema.
Oh, okay. Ah, na wewe pia Zuberi. Zuberi jitu la totos.
Ila
Nilisema nasikia Zuberi alipolalia yeye, mimi ndo niliamkiaga.
jamani, umenifanya mapigo ya moyo yameshirikiana na moyo kupiga.
Ameishiwa pawa kama Mbosso.
Yaani anavyoongea, ona anaongea vipi?
Yule ni mme wako na ila penzi langu linakuchanganya. Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi,